Mara tu baada ya kukamilika kwa dirisha la kukata rufaa, kitakachofuata ni kutangaza majina ya wote waliokata rufaa, na imekuwa ni utaratibu mara nyingi ni faster tu linatangazwa majina hayo, kwa sababu inakuwa ni machache tofauti na wale wote walioomba mkopo. Kwa hivyo itakuwa ni faster, ambapo sasa hapa lengo la video hii ni kukujuza juu ya majina ya wote ambao walikata rufaa, matokeo yake. Hapa nitakupatia updates juu ya matokeo ya watu waliokata rufaa 2024 2025. Nitakupatia updates juu ya jinsi gani ambavyo unaweza kutazama kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekata rufaa na unataka kuweza kutazama kama either umeshinda rufaa hiyo, kwa sababu ni kukata rufaa ni ku against, umeona, yani unakata rufaa, yani unapingana na kitu ambacho aidha hawakukupangia, kwa hivyo unahitaji uweze kupangia. Kwa hivyo inategemea na sasa kuna kushinda na kutokushinda. Je, wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshinda? Basi fuatana na mimi utaweza kupata updates juu ya kile kinachoendelea. Basi karibu. Nataka tuweze kutazama moja kati ya akaunti hapa ambayo aidha ilikata rufaa. Sasa hapa jinsi gani ambavyo unaweza ukatazama? Njia ni zile zile, kumbuka ni issue moja tu ambapo sana sana itatangazwa idadi ya waliopata, walioshinda rufaa itatangazwa kupitia akaunti za kupitia bodi ya mikopo katika tovuti ya heslb.go.tz. Lakini sehemu ya kupata matokeo hayo kutazama je, umeshinda rufaa ni sehemu moja tu, ambayo sehemu hiyo itakuwa ni sehemu ya kuweza kulogin kule kwenye OLAS ile, ambapo kitu tunachokifanya sasa hapa inabidi tuweze kuingia kwenye account. Account inakubidi uweze kuingia kwenye account yako. Hapo sehemu ya kusearch, search HESLB tu, search HESLB namna hiyo hapo, ambapo wakikuleta sehemu hiyo hapo, basi itabidi ubonyeze hapa login for a registered applicant namna hiyo hapo. Uta login kama hivyo for registered applicant. Kule kwenye OLAMS. Umeona, itakusubiria kwanza iload namna hiyo hapo. Hapo sasa kinachofuata baada ya hapo, baada ya kuwa imeload, kitakachofuata ni kuweza kuingiza data, taarifa juu ya zile taarifa za kulogin kuingia kwenye account, ambapo utasubiria sasa iload. Namna hiyo hapo izunguke, kisha itaweza kuingia. Utapoingia kwenye account yako basi itaonekana namna hiyo hapo. Pia utakuta mabadiliko, wamekuwekea picha kwa chini. Kama hivyo. Kitu cha kifuata sasa hapa, lengo kubwa ni kutazama hizi nimeshinda rufaa au sijashinda. Kitu utakachokifanya ni kitu kimoja, utabonyeza kwenye vimishale vitatu hivi hapa, umeona. Alafu kisha kuna sehemu hapo ya dashboard, SIPA DDS lipa refund application appeal. Appeal tumeshamaliza, apply for appeal tumeshamaliza na hapo hiyo sehemu. Ukienda kule utakutana na kitu anaandika your appeal has been submitted. Kwa hivyo sisi tunataka kutazama na tunataka tuone hizi tumepata sasa ile appeal ambayo tuliifanya tumepata. Utafungua sasa katika sehemu ya DDS hapa. DDS tuachane na DDS kwanza, tuende kwenye sehemu moja hapa ya SIPA. Hapa ya SIPA. Ukiingia kwenye SIPA basi utakuta kuna sehemu mbili, kuna allocation alafu na disbursement. Utabonyeza kwenye allocation. Ukibonyeza kwenye allocation itakuleta kwenye window ya namna hii hapa, ambapo inasema kweli ni disbursement hapa. Sasa hapa SIPA portal, kumbuka ni SIPA portal, umeona? Sasa ili akaunti yako hiyo ya SIPA, kuna linki ambayo nimewahi kufundisha hapa jinsi gani ya kuweza kuibadilisha akaunti ya SIPA, na wakati una apply, bila shaka wakati una apply mkopo, wakati una appeal, bila shaka uliweza kuiona hiyo sehemu aidha kwa kutumia linki au ilibadilika automatic. Sasa ukishafika hapa OLAMS uko kwenye SIPA portal, SIPA account allocation, basi inakubidi uweze kubonyeza sehemu imeandikwa select academic year. Unabonyeza hapo, alafu unachagua mwaka ambao wewe unahitaji kuweza kutazama mwaka gani. Hapo kwa mfano mimi ni mwaka 2024 25 ndio mwaka ambao tunautazama sasa. Ukibonyeza hapo basi itakubidi uweze kusearch. Ukisearch utapata kuona kwamba hapa imeweza kwamba beneficial fund allocation imeweza kuonekana sasa. Imeweza kuonekana allocation breakdowns, cumulative allocation imeweza kuonekana. Aidha huyu mtu kashinda sasa rufaa, ameshinda, basi kwenye allocation hapo utapata kuona. Basi utarudi pia uweze kuangalia kwenye hapa kwenye disbursement. Kwenye disbursement vipi disbursement?
Na yenyewe hela imewekwa kweli? Umeona, utafungua hapo pia utakuta aidha kama huyu amepata boom tayari, utakuta kwenye disbursement hela tayari imewekwa. Umeona, inakuwa namna hiyo hapo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kukuta jinsi gani ambavyo unaweza. Basi tukirudi kwenye home, tukirudi huku kwenye home, huku kwenye home sasa, ukirudi huku twende kule kwenye SIPA, kwenye allocation, twende kwenye allocation kule. Tukirudi huku kwenye allocation sasa, huku pia kwa yule ambaye hajapata, unaweza kukuta sasa haujapata, haujashinda rufaa, basi utakuta no approved allocation, utakuta namna hiyo hapo. Umeona, utakuta ipo namna hiyo hapo. Kitu gani cha kufanya endapo utapata? Ila mimi najua utapata kwa sababu Mungu yupo. Umeona, kikubwa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unasubiria rufaa, unasubiria kukata rufaa, unasubiria majibu ya rufaa, basi nakuomba uweze kudondosha komenti yako hapo chini. Ukikomenti kitu chochote kile, kwa sababu huwa ni moja kati ya issue ya muhimu sana. Basi dondosha komenti yako hapo chini. Kitu kingine, bonyeza neno subscribe hapo chini, alafu kisha mambo yaweze kuwa fresh. Alafu uliza swali lolote lile linalohusiana na kitu chochote kile kuhusiana na rufaa na nini, bodi ya mikopo, matokeo, nini cha kufanya mara tu baada ya kukosa mkopo, kukosa rufaa, kitu gani ufanye na nini kifanyike. Hapo dondosha komenti yako ukiuliza maswali hayo, na nitakusaidia kukupatia updates na mwangaza juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na mambo ya mikopo HESLB. Basi kikubwa ni ubonyeze neno subscribe kusudi niweze kukuona vyema kabisa na vizuri kabisa. Hapo nitakuona fresh kabisa na vyema kabisa. Basi sina la ziada, tukutane muda na siku nyingine. Asante kwa kuweza na mimi, nawakaribisha uwe mmoja wa mwanafamilia wangu hapa kwa kufuatilia kila siku juu ya kile ninachokiweka hapa kila mapema kabisa. Unapofika hapa, basi na kwamba uweze kubonyeza neno subscribe, halafu kisha kila updates ambazo nitazitoa utakuwa unazipata moja kwa moja. Kikubwa ni kuhakikisha kuwa umebonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha komenti yako hapo chini.